Kuna kitu inaitwa adhesions, whereby mwanamke akiwa na endometriosis kile kule ndani vitu zimeshikashikwa kila mahali. So inaweza kuaffect kama nilivyosema kiafya zaidi, ita affect infertility number one. Number two, zile cells zinaweza kuwa katika hali yake labda katika rectum. Unaona, kwa nje lakini si kwa ndani. Ile hali nilikuelezea ilikuwa ni kwa ndani. So hapa ikiwa iko kwa nje pia, wakati wa dysmenorrhea anakuwa na constipation ama anakuwa na very painful defecation, yani kwa kupita haja ya choo cha haja kubwa unakuwa na pain ya kutosha, unaona. Na ikiwa imeshikilia tuseme katika zile ureters ama katika zile mirija ya mkojo, inaweza ku cause something like hydronephrosis, ambapo yale mirija inafanya kama haitoi vile mkojo inavyotakikana, kwa hivyo inafura, unaona vitu kama hiyo.
Naam.
It doesn't have direct, sitakwambia endometriosis itasababisha ugonjwa fulani, lakini ita affect ile environment yote ambayo ziko, organs zote ambazo ziko pale karibu na wakati wa area ya pelvis.